Tutatembelea maeneo mbalimbali, mojawapo ikiwa tutatembelea wodi za wakina mama, za watoto na za kina baba. Lakini ndugu mwenyekiti, pia hapa kuna mambo mengi ya sana ambayo serikali yetu imetekeleza kwenye ilani ya CCM ambayo mheshimiwa diwani atatuambia kwa ufupi sana. Lakini pia kuna changamoto mbili tatu ambazo unaweza ukakutana nazo. Aidha pia bahati nzuri tumekutana na wagonjwa hapo, kama kuna lolote utapata fursa, hata wagonjwa wenyewe wawili watatu watasema kama zipo. Lakini kwa nimchukue fursa hii pia kumpa diwani wetu wa kata atueleze kwa ufupi yale yaliyotekelezeka, lakini pia kuna vitu ambavyo vitagawiwa kwa wagonjwa ikiwemo ni
Wilaya. Tupo katika kituo chetu kile cha afya Tingi. Ndugu mwenyekiti, kwa kuzingatia changamoto zilizopo kwa mama wajawazito, mara kwa mara hivi vifaa unavyoviona mbele yako huwa vinawagharimu, na wenyewe ukiwauliza wanakuambia vifaa vinavyohitajika ukilinganisha na nylon hizi pamoja na vitu vingine, huwa maandalizi haya yanachukua mpaka shilingi 27,000. Ndivyo eh? Wakati nafanya kampeni kwa ajili ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, niliwaahidi wananchi hawa wakati utafika gharama zote za vifaa vya kujifungulia mama wajawazito Tingi, mimi kama diwani wao nitavinunua na nitawapa bure. Kwa hiyo unayoiona mbele ndio jambo ambalo tunaendelea nalo kuanzia leo hii tunavyozindua tarehe 29. Tuna utaratibu ambao tumeuweka. Wajawazito hao watapita kwa wenyeviti wako wa vitongoji hawa. Anapokuwa tayari kuanza kliniki anapitia kule kwake, mwenyekiti wa kitongoji anamwandikia barua kumthibitisha kama ni mkazi wa kata ya Tingi. Anakuja hapa hospitali, kwa kuwa vifaa vitabaki hapa hospitali. Anapoionyesha kwa tuliyemkabidhi hapa, anampa vifaa vyake akae kusubiri kwa ajili ya kujifungulia. Lakini sikuacha hivyo, kwa kuwa kituo hiki cha afya unachokiona kinahudumia tarafa mzima, kama nilivyokuambia kule kwamba kinachukua nafasi ya pili kiwilaya. Nimeamua kuweka mabeseni mengine kama emergency, takriban mabeseni 20. Nilikaa na wataalamu wangu, hayo yatakuwa kwa ajili kusaidia wale wananchi wanaotoka kwenye kata jirani. Watakuwa wanakuja kufanya matumizi ya vile vifaa, wakimaliza kuna dawa maalum za kuoshea, wanaendelea kuacha viwasaidie wengine. Ila kwa wale wananchi wa kata ya Tingi wajawazito wote, atakapoanza tu kliniki na kuthibitishwa kutoka kwenye ngazi yake ya kitongoji na hospitali akijitokeza kwa ajili ya kuja kuanza kliniki, anachukua kifaa chake na kuondoka nacho nyumbani. Nimefanya hivi mwenyekiti, na mapenzi nifanye na kata zingine, lakini kwa hali zilivyo basi nimeona hapa niende na mfumo huo, na kata jirani nimewaandikia fungu lao. Wanapofika wanafanya matumizi na vifaa vitaendelea kubaki kuoshwa kwa matumizi endelevu. Kwa hiyo hali iko hivyo. Hivyo unavyoona mbele ndio vifaa vyenyewe. Mtaalamu atakuwa ananisaidia kwa majina, maana waliniandikia tu nikavinunue. Hii sijui inaitwa nini?
Hii kwa kitaalamu inaitwa surgical blade, ni nyembe ya kukatia kitovu.
Ni nyembe hii ambayo tunakabidhi kwa kila mzazi. Na hii
Hii ni urinary bag, ni mfuko wa kuhifadhia mkojo.
wa kuhifadhia mkojo. Na hii
Hii hapa ni giving set, ni mpira ambao wapitisha maji
sawa, na hii
Hii ni ya kutuliza maumivu.
pale mzazi anapojifungua. Na hii
Hizi ni bomba sindano kwa ajili ya kuwekea dawa mbalimbali.
ndio. Na hiki
Hiki ni mfunga kitovu.
sawa sawa. Na hii
Hizi ni surgical glove ambazo tunatumia kwenye procedure kama kuzalishia.
wakati wa kuzalishia.
Na
Haya, na hii nafikiri kwa sababu hii kidogo nimeelewa wakati unanielekeza, ni spirit wanaotumia kwenye mambo huko katika mambo.
Mimi nimekuwa na furaha kubwa sana kwamba diwani wetu Mheshimiwa Ngatanda ametimiza majukumu ambayo Chama cha Mapinduzi inataka maisha ya Watanzania yawe hivyo. Kwa hiyo ninaomba sana tumuunge mkono Mheshimiwa Ngatanda katika juhudi zake hizi, na kama tunavyoona kwamba kituo hiki kimepata pesa nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza kitoe huduma kwa ajili ya wananchi wa kata hii. Nasema kwamba tumeambiwa kuna changamoto ambazo zinakabili kituo hiki. Changamoto hizo tutazichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, ninatoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Diwani. Tunakuomba uendelee na moyo huo kwa kuwajengea urahisi wa maisha wananchi wa kata yako. Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani. Kwa vile tuna ratiba ndefu sana, akina mama tuna
Kama hivyo wajawazito Kuna watoto hao wanaopata zawadi, wagonjwa, mpaka shuleni kule tulisakama na elimu vile vile ametuletea kule, ametuambia tutoe 13,000 na baki ataongezea yeye. Mpaka sasa hivi kulikuwa na changamoto ya walimu kuhusu sekondari. Hata hivyo tumekaa naye pamoja, tumemwelekeza, analifanyia kazi. Kwa hiyo tunasema asante, tunashukuru sana kwa uongozi wake.
Sawa sawa, asante.